Ilianza kivuli kinapita machoni pangu. Ghafla akatokea nyoka, ghafla akatokea maiti. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tafadhali usisahau kusubscribe. Naam, tunaianza simulizi yetu. Siku moja nilikuwa nyumbani kwangu majira ya saa 3:30 usiku, nikajisikia joto na mwenye hamu ya kuoga. Nikaingia bafuni na kuanza kuoga. Nikavua nguo kama ilivyokuwa ada. Baada ya kuanza kuosha kichwa, sabuni yangu kwa bahati mbaya ilidondoka. Sabuni ilipodondoka nikainama kuiokota. Wakati naokota sabuni, macho yangu pembeni yakaona miguu ya mtu iliyooza. Nikastaajabu na kurudi nyuma kidogo. Niliporudi nyuma nikatizama vizuri, nikaiona taswira ya mtu aliyejifunika shuka jeupe. Amejifunika kuanzia kichwani, anaonekana macho na pua. Nikastaajabu sana lile shuka jeupe, nikaona hii maiti. Nikaanza kupiga kelele. Nilipiga kelele moja kwa sauti kubwa na sauti yangu ikaishia hapo. Sikuweza kuzungumza tena. Kitu kile kwa bahati mbaya kilikuwa kimesimama mlangoni, kwa hiyo nikawa nimeshindwa namna ya kutoka mle ndani. Nikaanza kumuita Mungu nisaidie, lakini sauti yangu ilikuwa haitoki kabisa. Mungu wangu, nipo katika jaribu la namna hii, ninafanyaje mimi? Hala, nikaanza kumwomba Mungu kimya kimya, huku natetemeka, uoga umenijaa ndani ya mwili wangu. Nafsi yangu inastaajabika, mawazo yangu yako mbali, naona siku zangu za mwisho sasa zimekaribia. Oh my God. Ghafla kiumbe kile kilichokuwa kimevaa sanda kikaanza kucheza viduku na miguu yake iliyooza, mikono yake haikupata kuonekana kabisa. Kikawa kinacheza huku kinacheka kwa shangwe na furaha. Nikawa nalia. Baada ya sekunde chache nikasikia mtu anagonga mlango pale bafuni na kusema kuna mtu. Nami nikatamani kuitika na kusema nipo. Ndipo alipogonga kile kiumbe kikawa kimepotea katika mazingira ya kustaajabisha. Nami nikapata ahueni sasa. Nikakimbilia mlangoni na kufungua kwa pupa haraka haraka na kutoka nje nikiwa na mapovu kichwani. Baada ya muda mchache nikaona kivuli cha mtu kinapita mbele yangu. Nikashutuka. Niliposhutuka mlangoni kwangu pakapenya kiumbe ambacho kilinistaajabisha zaidi. Kilikuwa ni kichwa cha nyoka. Alikuwa mkubwa sana, lakini nilishangaa ni kwa namna gani ameweza kuingia kwenye chumba changu. Ndipo nikaluka na kupanda juu ya kiti. Nikaona hapa kwenye kiti pamekuwa pafupi. Nikaluka na kupanda juu ya meza. Target yangu ilikuwa ni kuluka kutoka juu ya meza mpaka nje. Yule nyoka akaja kwa spidi na kutaka kuning'ata pale juu ya meza. Alipotaka kunikaribia tu, ndipo nami nilipoluka na kujirusha nje. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Nikawa nimeshtuka usingizini. Wadau wangu, sijui ndoto inamaanisha nini. Yaani hatari tupu.